Crazy Rocket now available on PMBet.
Makubwa katika dirisha hili dogo la usajili. Nikinukuu maneno yake Ahmed Ally anasema katika dirisha hili dogo la usajili nakiri kuwa tutakiongezea makali kikosi chetu, tunakwenda kuongeza grease kidogo, kukiongezea nguvu kikosi chetu. Mnyama Simba Sports Club licha ya kwamba anaongoza ligi, licha ya kwamba anaonesha kwamba anaitaka robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini bado msemaji anatamba kwamba kuna namna wanataka kufanya kwenye kikosi chao kuweza kuwa bora zaidi. Raymond, neno gani ambalo Simba sasa wewe unaamini wanatakiwa kuliboresha zaidi ili sasa ile Simba ambayo inazungumzwa kwenye maneno ya ubaya ubwela iwe mpaka kwenye uwanja?
Wanasema wakati mzuri wa kujiandaa na vita ni wakati wa amani. Umezungumza hapo klabu ya Simba inaongoza ligi, ina alama 6 kwenye kundi, kwenye michuano ya kombe la shirikisho, lakini kuna maeneo ambayo wanatakiwa kuyagusa ili kuhakikisha wana sustain kuendelea kuwa juu na kuendelea kuimprove katika kikosi chao.
Yes.
Maeneo hayo it's obvious kwamba wanahitaji kiungo ushambuliaji. Yaani Jean Charles Ahoua akabidhiwa majukumu ambayo kuna muda naona kabisa yanamzidia, na asipokuwa na siku nzuri kazini basi unaona klabu ya Simba ina struggle sana kutengeneza nafasi, inakuwa inategemea zaidi hawa mafullback wake wawili, ni either Kapombe ama Shabalala kuweza kutengeneza nafasi.
Zim.
Kwa hiyo nafikiri kwenye eneo la kiungo wa ushambuliaji wanahitaji kuongeza mtu ambaye anaweza akampa challenge au kumfanya asiwe kwenye relaxation zone. Sio kwamba amerelax, lakini anatakiwa aondolewe kwenye comfort zone, kwa sababu sasa hivi akiangalia kwenye club anaona okay, mimi ndo creator peke yangu kwenye team, kwa hiyo regardless nacheza tu. Kwa hiyo nafikiri anahitaji kuongezewa mtu ambaye anaweza kumsukuma kwenye limits, either ni bora kuliko yeye ama mtu ambaye wanaweza kashabiana ili kuhakikisha atakayekuwa na siku nzuri ndo atakayekuwa anaanza. Lakini pia ni ngumu kuignore eneo la ushambuliaji. Umeona amekuwa akizungumza Leonel Ateba this, Leonel Ateba that, Mukwala hichi, Mukwala kile. Mara ya kwanza kabisa Mukwala ndo alianza kwa kupewa nafasi, akaja Leonel Ateba akanapewa nafasi. Sasa hivi tena ni kama tena imerudi tena kwa Mukwala.
Mukwala.
Kuna muda tena anapewa Ateba, lakini wote bado hawajaonesha ile uwezo wao ambao wameonesha katika vilabu ambavyo wametoka.
Ateba.
Kwa hiyo nafikiri eneo la ushambuliaji pia klabu ya Simba inatakiwa kuliangalia kwa umakini. Ni ngumu sana kumuondoa Mukwala. Kuna mtu alinipenyezea, aliniambia ndo mchezaji anayelipwa zaidi ndani ya klabu ya Simba kwa sasa, Steven Desse Mukwala, akiwa anachukua zaidi ya milioni 23 za Kitanzania kwa sasa kwa mwezi.
Nani? Oh.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuona ata get rid kwa huyo. Kwa hiyo hawa wanaosalia,
Wanapunguza matumizi kutoka kwenye milioni 43.
sasa hivi mchezaji ghali inasemekana ni milioni 23 anachukua kwa mwezi. Kwa hiyo nafikiri eneo pia la ushambuliaji wanatakiwa kuliangalia kwa umakini kama kweli wanataka kuendelea kudominate kwenye ligi, lakini pia kwenye michuano ya Champions League na domestic cups zozote ambazo watakuwa wanacheza hapa nchini Tanzania.